Mlikuwa na mkutano juzi ambao Tarehe 30.
Tarehe 30.
Kikao kile, hebu tueleze kwanza kilikuwa ni kikao cha aina gani?
Si kwamba alikaa pembeni, hakuamua kukaa pembeni,
Ndio.
bali ni uharibifu uliokuwepo kwenye chama. Kamati kwanza, sekretarieti ikakaa naye, wakatuletea sisi kama wajumbe, tukakaa na tukatazama kwa mustakabali wa chama, tukaona hili jambo kwamba tunahitaji kwamba aweze kupumzika kwenye nafasi yake, hajatosha.
Ndio. Kwa maana si Salum mwenyewe ambaye aliomba sasa, kwa sababu natuhumiwa kwa swala hili nikae pembeni?
Hapana, hapana, ni mambo ambayo tu kwamba yaliyokuwepo yakifanyika,
Ndio.
ndipo tu kwamba sekretarieti na kamati kuu ndio ikaamua kwamba atenguliwe uteuzi wake.
Changamoto kubwa ilikuwa ni nini?
Ni madaraka, kuwa nafasi kubwa kwenye madaraka, kuingilia nafasi ya mwenyekiti, kufuji mali za chama, kuondoka na taarifa ambazo si za chama na kuzisemea kwa waandishi wa habari.
Ndio. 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 Kwa maana alipokuwa akiyafanya hayo, viongozi wengine wa chama walikuwa wapi kuchukua hatua za awali?
Sekretarieti walikuwa wanakaa kwenye vikao, lakini sometime bila vikao yeye anatoka na ajenda.
Nimemsikiliza John Mrema anasema sasa swala hili lisichukuliwe kwamba CHAUMMA ndo kuna tatizo sasa, ila ni swala dogo tu la yeye bwana Salum Mwalimu, lakini CHAUMMA kiko safi na shughuli zingine zinakwenda kama kawaida. Hilo unalithibitishaje?
Na mimi nathibitisha kwa sababu jambo lile lilikuwa la binafsi, sio la chama.
Ndio.
Kwa hiyo chama kama chama kimesimama kama chama, ndio maana kilikuwa kina nguvu ya kuweza kufanya jambo kutokuwa mtu mkubwa kuliko chama. Ndio maana ilifikia hatua kwamba Salum Mwalimu kaa pembeni ili tu kwamba chama kiende. Tulichukua kwa utaratibu wa katiba. Katiba inasema nini?
Ndio.
Tulienda kwenye vipengele vya katiba, tukaona tu kwamba kuna haja ya kukaimisha. Kwa hiyo yule ni kaimu, alikaimu. Mwenyekiti ndio aliyemchagua na mwenyekiti ndio anaweza katengua uteuzi. Kwa hiyo mwenyekiti alitengua uteuzi wake, akakaimishwa naibu katibu mkuu bara, akawa ndio katibu mkuu mpaka pale tutakapofanya uchaguzi. Bwana Singo Kijaila ndio katibu anayekaimu sasa hivi.
Nafasi ile.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Tuhuma hasa za Salum Mwalimu ni kujichukulia madaraka na inaelezwa hata kuna gari mbili ambazo moja alikuwa anatumia nyingine akaiuza. Ni kweli?
Hilo siwezi nikalisemea kwa sababu mimi najua kuhusu gari. Gari ni cruiser, ile pickup iliyokuwa inatembea kwenye mikutano, kwamba ni ya chama, ila yeye amesema ni ya kwake.
Ndio. Ndio.
Sio ya kwake, ni ya chama. Kwa hiyo chama kinachukua utaratibu wa kwenda kuchukua gari ili irudi kwenye utaratibu wa kwenda kufanya kazi ya chama. Yeah.
Haya aliyoyafanya Salum Mwalimu kujimilikisha hizo mali, lakini kupoka madaraka ya mwenyekiti labda pengine na viongozi wengine, yameleta athari gani kwenye chama mpaka sasa?
Hakuna athari hata moja, kwa sababu mimi nikiwa mwenyekiti wa mkoa wa Njombe siwezi nikawa mkubwa kwenye chama.
Ndio.
Chama kinatakiwa kiniongoze mimi, sio mimi nikiongoze. Yani nafuata katiba ya chama inasemaje, ndipo niende na utaratibu wa chama. Lakini siwezi nikaenda na utaratibu wa nyumbani kwangu nikatoka nao ili tu kwamba niweze nikaenda nikafanya yale mambo. Hapana. Siwezi nikatoka bila sekretarieti yangu kukaa nayo na kuweza kufanya jambo lolote bila chama. Kwa hiyo ninaenda kwa utaratibu wa chama.
Kuna baadhi ya wanachama nimewasikia wanasema Salum Mwalimu alikuwa anawafanya wakose uhuru wa kujieleza ama kusema mambo, kuwa na maoni yao. Hizo ni athari ama si athari?
Ni athari kwa chama.
Kama jambo lilitokea kwa kiongozi mmojawapo, si kwangu mimi. Mimi hajawahi kuniambia hayo mambo. Mimi kama mwenyekiti wa Njombe sijawahi kuambiwa hayo. Lakini kama kuna viongozi ndani ya chama walikuwa wanaambiwa kwamba hutakiwi kufanya jambo moja mbili tatu, ni athari kwa chama. Ni athari kwa chama.
Ndio.
Yeah.
Hatua hii imeleta mpasuko?
Hapana.
Kwenu wanachama?
Hapana. Chama kinaimarika kaka. Chama kinaimarika kweli kweli. Yaani chama, niliseme hivi ukweli. Kwa yale ambayo tu kwamba aliyokuwa anayafanya Salum Mwalimu Juma, kwa kweli yalidhoofisha japo kwa sehemu kuto kukisemea chama kama katibu mkuu.
Ndio.
Katibu mkuu ndio nguzo ya chama. Katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa chama. Pale nchi inapotikisika, halafu wewe ukanyamaza kimya au unasema ya kwako sio ya chama, chama kinaathirika. Ni kweli kabisa. Baada ya uchaguzi kulitokea athari kubwa sana. Kuna watu walikufa, kuna watu waliumizwa, kuna watu mpaka leo vilema, kuna watu wamezikwa ndugu zao hawajulikani walipozikwa. Kwa hiyo hii yote ni athari. Chama kama chama, katibu mkuu anaweza kuwa na sauti kubwa ya kusimama na kusema kwa ajili ya nchi.
Wanachama wote mmeridhika Salum Mwalimu kupisha katika ile nafasi, au kuna baadhi ya wanachama ambao wanaonekana CHAUMMA bado hawajaridhika na wao ku maamuzi haya ya chama, kwa sababu Salum Mwalimu amekuwa na wafuasi, inaonekana kama wafuasi wake pia bado hawajaridhika na hatua hiyo?
Mimi nasema kama mwenyekiti wa mkoa wa Njombe, kama mtu hajaridhika kwa kuweza kuonekana Salum Mwalimu anapisha, kwa kuweza kuonekana kwamba chama kinasimama, basi atakuwa na matatizo yake hayo, kwa sababu hapa katikati chama kiliyumba kaka, hakuna ambaye hajui.
Ndio.
Tulitembea mtaani tunasema CCMB kaka, tunashinda kujenga chama kwa sababu eti CCMB. Tunataka chama kisimame na waseme kwa ajili ya nchi, kwa mustakabali wa nchi, sio kwa sababu tu ya mtu mmoja. No.
Ni kweli ninyi sio CCMB?
Hatujawahi kuwa na CCMB. Yaani hatujawahi kuwa CCMB sisi. Na nakuambia ukweli kabisa. Mimi kwenye jimbo langu ninakotokea Wanging'ombe, wanajua misimamo yangu na misingi yangu. Mimi ni mpinzani. Na ni mpinzani kweli.
Inaonekana kuna baadhi ya mambo mmekuwa mkikubaliana nao CCM.
Hapana. Kwa wakati huo mtu ambaye hajui kutoka, yani anatazama hapa kwamba hatutaki katiba mpya, huyo ana ubongo kidogo umesimama.
Ndio.
Ndani ya CCM wenyewe wanahitaji mabadiliko ya katiba. Sembuse mimi ambaye ni mpinzani ninayetafuta haki za wananchi, haki za Watanzania zipatikane kwa kupitia katiba, alafu leo eti niseme kwamba tunalizika kwamba na katiba hii? Hapana. Ila sisi tulikubaliana suala la uchaguzi. Wenzetu walisema no reform no election.
Ndio.
Hiyo mimi nasema ukweli. Pale Chadema kwa kweli walitukosea wananchi, walikosea Tanzania. Walikosea Tanzania kususia uchaguzi. Alafu leo nimeona chama cha hicho hicho Chadema kinazungumza kwamba kilipora uchaguzi. Sasa kiliporaje uchaguzi wakati wao hawakuingia kwenye uchaguzi brother?
Lakini uchaguzi bila tume huru ni uchaguzi.
Ndani ya Chadema kulipatikana wabunge.
Ndio.
Katiba hii, tume hii ilikuwa inatengenezwa na tume hii.
Ndio.
Walipatikana wabunge mpaka 75. Leo unasema unasusia uchaguzi kupata tume huru. Unasusia nyani shamba. Ni vichekesho. Hilo ni kosa brother. Mimi siamini kwamba kama kweli hata hii katiba tunayotaka kwenda kuipata, kwanza kabisa matekelezo yote kwa bungeni.
Ndio. Sawa, maridhiano na swala la maridhiano na swala la katiba mpya, kipi kinastahili kuanza?
Yaanze kwanza maridhiano kaka. Ya, ndio maana unakuta Marekani na Iran wameanza kwanza maridhiano kaka. Wamepigana huko, wamelaluana, Lakini wameanza kwanza maridhiano ili watengeneze mustakabali wa nchi zao. Huwezi kuitengeneza nchi bila kwanza kuona maridhiano kaka. Utakuwa huna akili. Unataka katiba ili anayesimamia ni nani? Kwa katiba yetu ya nchi, anayesimamia kwanza kutoa katiba ni rais aliyepo madarakani. Kwa hiyo unapozungumzia swala kwanza ni maridhiano. Ukikataa maridhiano, sijui katiba kama itapatikana na haitapatikana.
Sawa. Kwa hiyo umetoka katika kikao chenu, umekuja na ujumbe gani kwa wananchi wa mkoa wa Njombe na wanachama wako kutoka CHAUMA? Maanake nimeona mnaanza tena shughuli, nimeona kuna kamati za vijana zinaundwa.
Kwa sababu kuna mambo mengi nilitakiwa niongee baada ya kukaa na kamati yangu, sijakaa nayo, lakini siwezi nikaongea yale ambayo tu kwamba sijaongea kwenye kamati yangu, nitakuwa nakosea kamati. Nitakuwa naikosea kamati.
Ndio.
Lakini naomba wananchi watuamini kwamba sisi tunakuja kujenga chama. Hilo ndio jambo la msingi. Jambo kubwa ni kujenga taasisi kuwa imara na watuamini, wananchi watuamini.
Mapokeo ya Patrobas Katambi wewe umeyapokeaje? Zuia mikutano ya siasa, lakini sasa anazuia na neno maandamano halipaswi kutamkwa mpaka huo umekwisha pata kibali ndio utamke neno maandamano. Wewe umepokeaje?
Ninasikitika sana kwa waziri kama ndugu yangu Katambi kwa kutoa kauli kama ile. Maandamano ni haki ya Watanzania kwa sababu yapo kwenye katiba. Kibali ni kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama ili vikalinde yale maandamano. Lakini mimi naangalia kwanza amani. Mimi ni muumini wa amani, tafadhali. Na ni muumini wa amani. Tusipoitanguliza amani ikatokea kama Oktoba, kwa kweli mimi sikubaliani nayo.
Amani.
Mimi naomba kwenye mkoa wa Njombe tujikite kutengeneza amani.
Sasa wanasema
Tujikite kutengeneza utaratibu wa kuona tunakwenda nao vipi. Ndio maana nimesema kitu kinachoitwa maridhiano, kukaa pamoja na kuzungumza kwa mustakabali wa nchi ni muhimu sana.
ndio Sasa wanasema amani bila haki inawezekana? Yaani bila haki kwanza inawezekana ikawepo amani?
Ndio maana nimekuambia hivi, angalia Marekani na Irani wamepaluana sana, lakini kuna watu wamekuja kufanya nini? Kukaa pamoja na kuitengeneza ile amani na hiyo haki. Kwa hiyo na sisi tutafute mbinu mbadala wa kuweza kupata haki na amani. Kama kuna jambo lolote linaloashiria vijana wetu wakauawe, vijana wetu wakapate ajali, mimi kwenye mkoa wangu wa Njombe napingana nalo kabisa. Sitakuwa tayari hata hizi aliyopo anatembea barabarani aweze kuumia. Ninahitaji amani, ninahitaji nchi ijengwe kwa amani, ninahitaji mahusiano ya kukaa na serikali ili tutengeneze amani ya nchi yetu, tutengeneze amani. Mimi naamini tu kwamba rais angeita vyombo, taasisi zote za dini na zisizo za dini, tukae pamoja tuzungumze amani ya nchi. Hiyo ndio jambo kubwa. Rais ndio muhimili wa nchi. Rais aite taasisi zote, kwa maana vyama vyote, taasisi zote za dini na zisizokuwa za dini, tukae pamoja tuzungumze nchi kwa mustakabali wa nchi yetu ya amani, tujenge amani.
Sasa Sigrada Mligo, mbunge wako, unaridhishwa na jinsi ambavyo anavyoitenda kazi katika mkoa wako?
Kwa kweli lile jembe sio mkoa wangu tu, nchi. Yule ni mbunge wa Watanzania, sio mbunge wa mkoa wa Njombe tu. Na tusipomtumia Sigrada kwenye mkoa wa Njombe, wanamhitaji mkoa mwingine, wanamhitaji tena sio kidogo, wanamhitaji kweli kweli. Tunahitaji kumtumia Sigrada kama ni ishara ya kuweza kujenga Njombe, kwa sababu anawasemea bodaboda, anawasemea mama ntilie, anawasemea wafanyabiashara wakubwa, anawasemea wafanyabiashara wadogo, anasemea maisha ya wananchi yaliyo chini kabisa. Sasa Siwezi tu kwamba mimi niseme kwamba Sigrada afanye kazi, nitakuwa sina akili kama nikitambua Sigrada afanye kazi.
Mnamwombea?
Yaani kila kunapokucha Sigrada, neno kwanza ninapolala namwambia Sigrada, Mungu akubariki na Mungu akulinde na Mungu akuamshe salama. Na ni kweli kabisa Sigrada sasa hivi inawezekana ana vita vya ndani na nje, lakini naamini Sigrada ni mtu anatakiwa kuombewa sana.